Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Ningependa kwanza kutumia fursa hii tukikumbuka leo kwa mujibu wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe, siku ya leo ni siku rasmi sisi wananchi wote wa Tanzania, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alivyoweza kutujalia katika gonjwa hili la corona au COVID-19 na kuweza kutusaidia sisi wananchi wa Tanzania kuepukana na balaa hili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuna kila sababu ya kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili aendelee kutuponya na aendelee kutuepushia na ugonjwa huu hatari unaosumbua dunia nzima. Baada ya unyenyekevu huo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa naomba nianze rasmi kutoa taarifa yangu kwa umma na kwa wananchi wote wa Iringa. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa imeweza kudhibiti mazao ya misitu na shilingi 6,854,078 za uharibifu wa hifadhi ya mlima wa Idelemle. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa katika kipindi cha mwezi huu wa Mei mwaka 2020 imeweza kufanya kazi ya udhibiti wa shilingi 6,854,078 zilizotokana na uharibifu wa misitu iliyoko katika mlima wa Idelemle uliopo katika kijiji cha Makifu, kata ya Mahuninga, tarafa ya Idodi, wilaya ya Iringa. Katika tukio hili miti 84 aina ya muheni ilivunwa kinyume na utaratibu na taratibu za uvunaji endelevu wa mazao ya misitu kama mwongozo wa uvunaji unavyobainisha. Uvunaji huu wa miti ulifanyika kinyume na mwongozo wa uvunaji wa misitu wa mwaka 2006 uliofanyiwa marekebisho mwaka 2015 na kanuni za misitu za mwaka 2004, sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na kanuni za misitu za mwaka 1968 na tangazo la serikali namba 255 la mwaka 2017. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2020 na tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2020 kwa kushirikiana na wataalamu wa misitu kutoka ofisi ya wakala wa huduma za misitu yani TFS wilaya ya Iringa, askari kutoka kikosi dhidi ya ujangili KDU pamoja na mtaalamu wa misitu kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa ilifanya tathmini ya uharibifu wa misitu hiyo. Katika tathmini hiyo ya mazao ya misitu iliyotokana na miti hiyo yalipatikana magogo 52 ambayo hayajafanyiwa kazi, mitumbwi 32 na mizinga ya nyuki 12.
Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa tathmini hiyo, mti huu wa muheni ni daraja la 4 kulingana na tangazo la serikali namba 255 la mwaka 2017, ambapo kila ujazo wa mita moja thamani yake ni shilingi 97,200. Hivyo kwa ujazo wa mita 43.13 thamani yake ni shilingi 4,192,478 na senti 3. Hivyo kwa mahesabu hayo, thamani ya miti 84 iliyovunwa kinyume na utaratibu katika hifadhi ya mlima wa Idelemle, kijiji cha Makifu, kata ya Mahuninga, wilaya ya Iringa ni fedha za Kitanzania ambazo ni shilingi 4,192,478,478 na senti 3. Aidha, mmiliki wa mazao hayo anatakiwa kulipa jumla ya kiasi cha fedha 6,854,078 zikiwa ni ushuru wa mazao ya misitu, gharama ya operesheni na adhabu ya ukiukwaji wa sheria ya misitu na kanuni na taratibu zilizopo. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa imeweza kudhibiti uharibifu huu wa kutisha wa misitu hii muhimu kwa uchumi na mustakabali wa taifa letu, ambapo nchi imekuwa ikiingia hasara kubwa kwa baadhi ya viongozi wasiokuwa waadilifu kujinufaisha kwa kukiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya misitu. Uchunguzi wa swala hili umeshaanza na mara utakapokamilika, wahusika wote watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, kwa mara nyingine tena, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa inatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano pale wanapogundua kuna vitendo vya rushwa na ukiukwaji wa sheria na taratibu katika utendaji wa taasisi za umma na za binafsi, ili tuweze kuchukua hatua stahiki kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Mtendaji wa mtaa na afisa afya wa manispaa leo tunatarajia kuwafikisha mahakamani kwa makosa ya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa inatarajia kuwafikisha mahakamani afisa mtendaji wa mtaa wa Mtwivila C Bwana Ahmed Zahoro Mwakisumbe na afisa afya katika manispaa ya Iringa Bwana Victor Nicolaus Katunzi kwa kosa la kushawishi, kuomba na kupokea rushwa shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a na cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020, watuhumiwa wamekuwa wakifanya ukaguzi katika maduka ya kata ya Mtwivila ili kubaini wanaouza bidhaa zilizopita muda wa matumizi ili waweze kuwachukulia hatua za kisheria. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 4, tarehe 14 mwezi wa 5 walifika dukani kwa Bwana Yahaya Ayubu Mduda ambaye ni mfanyabiashara wa duka, ambapo walibaini kuwa dukani kwake kulikuwa na soda 5 na mafuta ya kupaka chupa 3 zilizopitisha muda wa matumizi yake. Ndugu wanahabari, baada ya kubaini kuwa Bwana Yahaya Ayubu Mduda amevunja sheria kwa kuuza bidhaa zilizopitisha muda wake wa matumizi, watuhumiwa hao waliamuru bidhaa zilizopitisha muda wake wa matumizi Bwana huyo aweze kulipa shilingi 200,000, ambapo aliwaomba kuwa hana kiasi hicho cha fedha, na ndipo alipoamuru alipe shilingi 100,000 ambazo nazo pia aliwaambia kuwa hana uwezo wa kulipa. Ndipo alipomwambia alipe shilingi 70,000 ili wayamalize, fedha ambazo nazo pia alisema hana. Ndipo alipoafikiana atoe rushwa ya shilingi 50,000 ili wamwachie bila kumchukulia hatua, au vinginevyo watamfungia duka lake. Uchunguzi wetu umebaini pia kuwa Bwana Yahaya Ayubu Mduda aliwapatia shilingi 30,000 ambapo hawakumpatia stakabadhi yoyote, na fedha iliyobaki walimtaka amalize tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2020. Na ilipofika tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2020 walimsisitiza awape hela hiyo au vinginevyo watamfungia duka lake. Baada ya kuona kuwa ametishiwa kufungiwa duka lake, Bwana Yahaya Ayubu Mduda aliamua kutoa taarifa ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa hapa mkoani Iringa. Ndipo ofisi ilipoweza kufanya uchunguzi wa awali na kubaini uwepo wa vitendo vya rushwa na kuamua kuandaa mtego wa rushwa ili kumkamata mtuhumiwa. Ndugu waandishi wa habari, ulifanyika mtego wa rushwa na kumkamata Bwana Ahmed Zahoro Mwakisumbe mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2020 baada ya kupokea rushwa ya shilingi 20,000. Mtuhumiwa huyo alikamatwa na maafisa wa TAKUKURU katika eneo la mtego. Ndugu wanahabari, uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na TAKUKURU mkoa wa Iringa inatarajia kuwafikisha watuhumiwa hao mahakamani leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mara nyingine tena inatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla kutofumbia macho rushwa na wala rushwa na wala rushwa, na waendelee kutoa taarifa za vitendo vya rushwa pale vinapotarajia kutokea au pale vinapotokea katika ofisi zetu za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa zilizopo katika wilaya ya Mufindi, wilaya ya Kilolo na hapa mkoani Iringa, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha.